Ebana, wanasema yao sasa yamekuwa walibana na sasa wameachia. Umeona kinacho trend usiku huu?
Bwana nimekiona na niseme tu kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimesubiriwa na kila mtu.
Ndio.
Sio tu mashabiki lakini watu wengi mbalimbali, wengine wakiwa wakubwa na wenye nyadhifa zao serikalini.
Ndio.
Wengi walitaka ya.
Walikuwa wakitamani kabisa kuona kwamba hichi ambacho pengine tunaona huu ndo mwanzo sasa wa hicho ambacho tulikitegemea.
Huu ni mwanzo na niseme tu kwamba tayari umeshatupa picha kwamba ni jinsi gani itakavyokuja kuwa baadaye hapo. Kwa sababu hii kasi walioanza nayo inatosha kabisa kudhihirishia kwamba ni watu ambao kwanza walikuwa na kiu ya kuweza kurudiana, lakini pia kiu ya kuweza kuwa pamoja kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ikumbuke kwamba walikuwa wamepishana kidogo kwa muda
Walitofautiana kauli wanasema
lakini sasa tunaweza kuona ule ukaribu tena umeweza kuanza kurudi.
kama ambavyo ilikuwa hapo awali na kila kitu kinakuwa vizuri. Wanasema penye nia kuna njia. Sasa hapa nia imeshaonekana na njia pia ipo.
Ndio.
Kutokana kwamba moja kati ya kitu ambacho aliwahi kukisema bosi wa HARMONIZE Majizo, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya wote kazi tofauti tofauti, most especially za kibiashara na za kimuziki, aliwahi kusema kwamba endapo ataongea na KAJALA na KAJALA akakubali kurudiana na Jeshi Tembo CEO record label ya Konde Music Worldwide, atashiriki kikamilifu kwenye ndoa.
Ndio.
Pengine ndoto ya Majizo imetimia.
Ndoto ya Majizo ni kama imetimia kwa sababu kwanza kwa hiki ambacho kimeweza kutokea leo, mwanadada mwenyewe kuweza kuruka live na kutuelezea mipango yao na jinsi gani na nini kinachofuata, ni kitu ambacho kwanza ni kikubwa sana na kinatoa tafsiri ya kile ambacho Majizo aliweza kukisema.
Ndio. Hatua zile ambapo zimeweza yeah. Ndio.
Wakati Majizo anasema wengi tulichukulia utani kwamba haitawezekana, lakini tulijua tu labda ni amesema kwa picha ya ushabiki zaidi, kwa sababu tunajua kwa sasa HARMONIZE amekuwa akifanya kazi pamoja na Majizo.
Ndio. Ni propaganda yeye. Ndio.
Kwa hiyo wengi tulijua kwamba inawezekana tu wamefanya vile kwa sababu ya kutaka kupromote kazi zao ambazo kimsingi HARMONIZE amekuwa akifanya naye kwa sasa.
Ndio, ndio.
Lakini sasa tumeanza kuona tofauti na tunaanza kuamini kile ambacho Majizo alikuwa akikisema ya.
Uhalisia wa kile chote ambacho alikuwa amekisema kuhusiana na ndoa na vitu fulani kaa hizo. Wakati nakuja asubuhi hapo ofisini, nipo kwenye gari, nilikuwa nasikiliza wimbo wa Kasim Ganga pamoja na Christian Bella.
Ndio.
Na baadaye mimi nitatamani nimsogeze mtazamaji wangu na baadhi ya maneno ambayo yanapatikana mle.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba KAJALA amekuwa na subira. Unajua KAJALA this time around yupo kwenye 40, lakini amesubiri mpaka akampata mtu ambaye ameweza kupangiwa na Mwenyezi Mungu sasa.
Sana. Kwa umri wa KAJALA kiukweli, kuja kukataa hii issue ambayo HARMONIZE ameweza kuiweka mbele, ilikuwa ni ngumu kwa sababu tunafahamu kabisa ni mtu ambaye kidogo umri umeenda.
Ndio.
Lakini pia unakuja kupata mtu ambaye anakupenda kiukweli na ameweza kuonesha mapenzi waziwazi.
Yuko tayari kwa chochote.
Kwa hiyo ni swala la wewe kukubaliana naye tu.
Ndio.
Japokuwa alikuwa amepitia mengi magumu, alikuwa amepitia vikwazo vingi mpaka kufikia kukwaruzana, lakini na kuweza kutengana lakini na kuweza kutengana pia kwa muda.
Wanasema vikombe lazima vigongane. Ndio.
Lakini kama mmoja amelitambua kosa, amerudi na kuomba samahani, basi ni swala la mmoja kufikiria zaidi na kulifanya jambo liishi kama ambavyo amelifanya.
Ndio. Na kuangalia wanapeleka wapi mbele maisha yao na kuhakikisha anaenda kule ambako wanastahili maisha yao yaweze kufika.
Ndio, ndio.
Wanategemea labda maybe Mwenyezi Mungu penye mkono wake anaweza akatoa hata akawapa hata akawajalia hata mtoto na baraka kama ambavyo wanasema heri nini masuala ya kibiashara.
Ndio.
HARMONIZE mwenyewe ashasema atamfanya awe meneja wake na vitu fulani kama hizo.
Ndio.
Sasa kama ambavyo nilimwahidi mtazamaji wangu kwamba nitakusogeza na baadhi ya mistari na pengine huenda KAJALA aliusikiliza huu wimbo au aliweza kuyaishi maneno ambayo yanapatikana kwenye wimbo. Anakuambia wasikitika usijevunja shingo hiyo mama, na huko kusononeka usijeita mapaka leo, wakaja wakakupalula ukapoteza uzuri wako, na ukija ukiolewa usipendeze kwa mume wako.
Ndio.
Na ujichunge sana maana utajichakaza, na ule punje ujana maana utakuchakaza. Subira subira yako my love ipo mikononi mwake Mola Baba. Subira subira yako mamito ije mikononi mwako mafungu saba. Anayetoa ni Mola pekee yeye, kwa kila goti na dua anajibu yeye. Usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi ukarudi na talaka.
Usikimbilie mume ukaudondosha moyo, usikimbilie mume ukaukondesha moyo, usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi ukarudi na talaka, usikimbilie mume ukaukondesha moyo, usikimbilie mume ukaukondesha moyo. Kuwa na subira, usiwe na pupa. Kabla tujaweza kwenda mbali, tunaona vile ambavyo KAJALA ameweza kuwa na subira ndani ya miaka 40, amekuwa anakutana na watu tofauti tofauti, lakini pengine hapa kwa hichi ambacho kinaendelea kutrend kwenye Snapchat, pengine ameweza kuridhia kwamba HARMONIZE atakuwa ni mwanamume wa ndoto wa maisha yake.
Ya, kwa hiki ambacho kinaendelea, kwanza ni kili tu kwamba katika hicho kipande cha nyimbo ambacho umetupitisha, pia yeye mwenyewe hapo kama uliangalia video ya nyuma kabla ya hii ambayo ameiposti, alionekana akiwa anakiimba hiki kipande akiwa kwenye gari, lakini pia akikisindikiza na hiyo caption ambayo kinaelezea ni lini au ni siku gani ambayo watakamilisha lile jambo lao ambalo walikuwa wamelianza.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Jambo lao, jambo la heri ambalo linaletwa na Mwenyezi Mungu.
Ya, kwa hiyo kwa upande wake pamoja na kuwa na umri mrefu kidogo, lakini bahati inakuja mwishoni.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo ukiendelea kuishi katika imani kwamba iko siku tu ambayo Mwenyezi Mungu naye atakusogezea ambacho wewe unastahili.
Wanastahili kukipata.
Haitojalisha muda, kama tunavyokumbuka kipindi cha Mariamu pamoja na Yusufu katika Biblia.
Ndio, ndio.
Mungu aliweza kuwa promise kwamba watapata tu mtoto japokuwa umri ulikuwa umeshaenda na mpaka kufikia Mariamu ana umri wa miaka 97 na anapata mtoto.
Mtoto ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliamini.
Ndio, ndio.
Kwanza Yusufu mwenyewe hakuwa na imani kwamba inawezekanaje tayari mwanamke ameshatoka kwenye ule umri wa kuweza kupata ujauzito na kuweza kuzaa mtoto.
Ndio. Na kibiolojia anasema ameshaingia kwenye menopause. Sasa wimbo ule unaendelea, anakwambia kuwa na subira, usiwe na pupa. Mola amekuumba na sifa kedekede, ukimwomba yeye atakusikia. Jiamini mama, usiwe na mapepe. Mapepe. Ya nini tungule angali mume majaliwa? Kwa nini ujicholeshe na mali yako yaliwa? Utapenda vibovu upewe maradhi, kukimbilia mapenzi uje upate tabu. Kwa hiyo mavazi uyachukie mapenzi, anayetoa ni Mola pekee yeye, kwa kila goti na dua anajibu yeye. Pengine dua ambazo aliziomba KAJALA kwa Mwenyezi Mungu this time around zimeweza kujibiwa. Anayetoa ni Mwenyezi Mungu, ndiye anayempangia mume.
Ya, kama ambavyo tumetoka kujadili tu kwamba Mungu akishapanga ni lini wewe utakuja kufanikisha, basi kinachotakiwa ni uvumilivu kama ambavyo tumeweza kuona kwa KAJALA.
Ndio. Ndio.
Kitu kikubwa ambacho aliweza kukifanya ni kuwa tu mvumilivu na kusubiri ile sauti ya Mungu ambayo ilikuwa ikimwambia kwamba muda wako bado, haijalishi umri wako utakuwa ni miaka mingapi, lakini itafika muda ambao wewe utampata mwenzi wako na mtaishi kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Mtaishi kama familia moja.
Ya, ndo muda huu ambao sasa tunaona kile ambacho alikuwa amekivumilia au alikuwa amekisubiria kinaweza kutimia na kinaanza kuonekana na kinatoa picha.
Ndio. Ndio, na maandiko yanasema kwamba binti ataachana na wazazi wake na ataungana na mume wake kuweza kutengeneza familia nyingine. Bana, tuna maneno mengi, lakini kikubwa hapa ofisini tunazo taarifa nyingi ambazo baadaye hivi tutaweza kusogeza na kile chote ambacho kinaweza ku happen. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Asante.